So ukiutazama mfumo wao utaona Mzize atakuwa anaongoza safu ya ushambuliaji. Probably atakuwa anafanya kazi kubwa kuhakikisha kina Aida Ridau pamoja na kina Katanga wanakuwa na kazi nzito, japo mara zote kuna nyakati amekuwa si mtu wa kusimama moja kwa moja, atakimbia hata kwenye hizi channel zingine kuhakikisha timu inatengeneza nafasi. Probably Chama ukimwona na Pacome na Maxi, probably Chama atakuwa anatengeneza nafasi nzuri sana katika eneo lake la namba 10. Naweza kusema ni nyakati chache sana tumemshuhudia Chama kwenye hii misimu miwili mitatu akicheza kwenye eneo la ndani. Whether Aziz Ki akicheza atatokea pembeni. Pacome Zouzoua pamoja na Maxi. Japo Maxi binafsi sitarajii kumuona sana akicheza kama kiungo mshambuliaji moja kwa moja, kwa sababu eneo hili liko na Job ambaye so far kwa mfumo huu utamuona anacheza kama fullback wa kulia. Lakini kuna moments ambazo Kibabage atakapokuwa akifanya safari za kutengeneza nafasi kwa upande huu, usitegemee nyakati zote Job atakuwa ana overlap na yeye ama anakuwa na namba kubwa juu ya mstari wa katikati. Probably katika kuibalance Young Africans wakati wa kujilinda, nitatarajia kuona kitu kama hichi kikitokea katika nyakati tofauti tofauti, huku Sure Boy na Duke Abuya wakitengeneza mazingira mazuri juu ya safu ya ulinzi, lakini Sure Boy ndo anategemewa kubakiwa kama mtu wa mwisho once timu inapokuwa inashambulia, hasa kwenye eneo la kiungo, sababu Duke Abuya si mtu ambaye unampata kwenye eneo moja akiwa stagnant ametulia. Ni mtu ambaye anapenda kufanya movement nyingi sana katika eneo la kiwanja. Yaani kama si kuona timu ikidefend na mabeki watatu, basi ni kama mwalimu ataamua basically kucheza na mabeki wanne, utategemea Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Azizi Andambwile wakicheza kama mhimili wa mabeki wa kati, wakati Kibabage pamoja na Job wakicheza kama fullbacks. Similarly, Sure Boy anacheza kama eneo la chini kwenye namba 6, namba 8 wake akiwa Duke Abuya, Chama akiwa anatengeneza mambo yatokee katika eneo la juu, wakati Maxi na Pacome wakiwa wanakupa kwenye width za uwanja, Mzize akiongoza safu ya ushambuliaji.
Kwa Yanga wao walikuwa na mechi ngumu, lakini JKT walipata hiyo mechi kama darasa kwa sababu wao walianza kucheza alafu then Yanga ndo wakaja kucheza. Ukitazama JKT wao wana mabadiliko kwenye goli, ameingia Dennis baada ya Yakub Mohamed ambaye kocha ametoka kutueleza kwamba amepata shida ya majeraha, na ukitazama sasa Hassan Kapalata ameingia kwenye eneo la midfield kumreplace Saidi Hamis Ndemla ambaye alicheza mechi iliyopita na alikuwa na wakati bora. Inawezekana mwalimu kama alivyosema kwamba ana manage binadamu, ameamua kumpumzisha alafu then aangalie mechi inavyoenda. Kwenye moments ambazo atamhitaji Saidi ataenda kumuingiza. John Raphael Bocco obvious ataenda kusimama hapa with towering presence, muonekano wake mkubwa, Andambwile Aziz pamoja na Nondo. Remember huyu sio mtu ambaye hii ni natural position yake, ni kiungo wa chini. Kwa hiyo hapa anapokuja anamaanisha kwamba one mistake kwake watu wanamface goalkeeper. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na hali fulani ya kuweza kuwa na tahadhari kubwa. Lakini ameshawahi kucheza hilo eneo, sio kitu cha kustua kwake. Dickson Job kuna wakati inawezekana wakafanya interchanging akaja kuingia hapa katikati. Kwa udogo wake mwalimu ameona kwamba ana uwezo wa kumtumia kwenye back to back matches. Shiza Ramadhani Kichuya, kama overlapping zitakuwa zinazidi sana kwenye huu eneo, na kumbuka Pacome Zouzoua hana hiyo ability ya kuja mara nyingi kuja kusaidia hapa chini kukaba, though kwenye moment chache zinaweza zikatokea kwamba akafika akaweka, lakini sio tabia. Tofauti na Maxi utamkuta zaidi pia kwenda kutani, inawezekana kawa na madhara. Kwani Shiza ni mmoja kati ya watu ambao ana uwezo sana wa kucheza kwenye ball corridor na kujaribu kwenda. Ubaya ni kwamba atavyoingia George Wawa sio mtu ambaye atafanya sana movement kwenye hili eneo, ni mtu ambaye ni defense per se. Hata akipanda basi atapanda kila baada ya muda mrefu, tofauti na beki ambaye ameshazoea kama Kibabage. Mara nyingi hata bila kuambiwa anaweza akawa anatamani tu movement ya mpira na kusogea kusaidia kushambulia. Ukienda hapa kwa Abel Machezo na Maka Edward, station midfielder anatakiwa kuwa Maka Edward. Abel Machezo akiongezeka eneo la juu, work rate yake ni kubwa, ni mzuri kwenye ku create chances, ni mzuri kwenye kupiga. Wakati huo master kabisa, brain of the team anatakiwa kuwa Hassan Kapalata, mtu ambaye atakuwa anatafuta mashimo kati ya Sure Boy na Duke, kuwatafuta Nondo na Andambwile huku akiwa anamtafuta John Raphael Bocco. Ni moja kati ya kitu ambacho unakitaka. Hapa kuna mtu ambaye yuko aggressive, Na inawezekana mwalimu kuamua kumweka Diki ni kutokana na ubora ambao Kada atakuwa nao. Nataka kuona hii battle half time tutakumbushana. Ni mzuri kwenye kufosi, anapenda kukokota mtu na kumlazimisha aingie.
Au sio?
Diki hii sio natural position yake, ila ule ungangali na uwezo wa kufanya. Je, anaweza kunyumbulika kwenye eneo dogo, kwenye maswali ambayo atakuwa anaulizwa na Kada, na sio Kada peke yake, Bryson Rafaeli. Hii habari nyingine tena, uwezo wa kupiga pasi mzuri kwenye kutembea. Eneo la kati lina viungo bora watatu, kwa hiyo kwenye kuchezesha kwenye channels ni mzuri pia kwenda. Lakini kwa Yanga kuna strengths, kwa sababu Maxi ni mzuri kurudi kuja kusaidia kukaba. Hapa akiwa anashuka zaidi, inamaanisha hapa kwa Bryson kuna kitu kitakuwa kinaongezeka na ushindani ule ambao mimi, wewe na mtazamaji tunautaka ndio utapatikana hapa. Kwa wakati mwingine ambapo nilikwambia moja kati ya matatizo ya JKT Tanzania, hata Miguel Gamondi kasema ni eneo la ulinzi. Hapa Edson Katanga ndio hajabadilika.
Au sio?
Ameshaingia Wilson Nangu ambaye leo yuko bench na Aida Lidao. Juzi wameshinda mabao 4 lakini waliruhusu mawili.
Au sio?